Oh, another time and another story kupitia EastAfricaTV, but this time niko tena na tena na Captain Tundaman, Captain wa Bongo Flava amekuja hapa FNL kutambulisha ngoma yake mpya ya True Love ambayo imetrendi sana huko mjini YouTube mpaka mwenyewe anajishangaa achie dude au asiache. Ila tuanze na muonekano wake. Captain Tundaman amenyuka sana juu mpaka chini, vitu vimekaa nini black mzee, kwema kweli.
Ah, fresh.
Sasa kama Tunda anaanza kuvaa hivi, wakina Jux wakae wapi, wakina Kalisa tena?
Tajijua.
Umependeza sana mzee.
Asante mwanangu, niambie.
Bani kama kawa, mimi nataka nijue hivi Tundaman kabla hajatoka huwa anazingatia nini zaidi?
Mi sijui lolote, lakini zaidi mke wangu ndo anajua huyu kabla hajatoka atakiwa kitu gani kiweke sawa. Maana mimi mke wangu ndo yani mimi hela nampa mke wangu, yeye ndo anajua mke wangu. Video ya True Love ile nzima ile amenivaisha mke wangu. Mimi pamoja na yule Vixen. Kwa hiyo mke wangu amesomea mambo ya mavazi, kwa hiyo
Iko vizuri.
iko vizuri.
Kipochi jamani, dio. Niache hii, hem tueleze.
Hiki ni simu yangu hii, unaona hii? Simu yangu kubwa hii. Kwenye mfuko hivi kikaa mtu aone sababu simu imekaa. Kwa hiyo nikichukua kipochi, nimekuta tu kwenye nani yake ya mpochi nikakiokota, nikakivaa. Sasa sijui watu watakizungumzia vipi, lakini mimi Mike.
Kwa hiyo hichi kipochi cha shemeji yetu, cha mama yetu.
Lakini fresh si hivi.
Na amekubali kabisa tu mmewe Tundaman atoke na pochi yake.
Nikwambie kitu, hata ajui kama nimekiokota. Yaani yeye kashatoka kashanikia nguo nini nini, kavaa hivi yeye katoka. Mimi hivyo nivaa nguo mfukoni na mara maswali imezikuwa kubwa hivi. Nikaokota tu bwana.
Ajua ni.
Hajui kwa akiona kwenye interview ataona surprise.
Surprise. Bana ngoma True Love imekuwa kubwa sana. Ndio sababu ilifanya mpaka umechelewesha kuachia video au?
No, video ilikuwa ina migongano, tulifanya video mbili zimeharibika kwa na Pablo. Kwa hiyo vile pia imesababisha nichelewe kutoa video, but nafikiri sijachelewa sana kwa sababu ngoma ipo YouTube na watu wana enjoy na watu wana ma trending yanashuka kila saa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu hii ilikuwa ni nyimbo yao, watu wanaitaka, watu walikuwa wanaiomba. Kwa sababu kabla sijaitoa watu walikuwa na comment sana, nyimbo itoke, nyimbo itoke, nyimbo itoke. Kwa hiyo nimetoa kwa sababu ya watu. Video imekuja kwa sababu yao. Kwa hiyo nafikiri wataifikisha sehemu ambayo mimi nataka kwa kupitia wao. Yes.
Hivi Tundaman, nipe comment za hasa za watoto wa kike unazihitaji baada ya kutoa ngoma True Love. Unaona kama vile ndio umeambiwa wao sana, hata clip za Instagram unaziposti sana za watoto wa kike. Watoto wa kike wao wenyewe wanasemaje baada ya kuachia hii kazi?
Ujue ukiwa mtunzi lazima umwangalie mtoto wa kike kwa sababu mtoto wa kike ndiye anaweza kuconvince muuni akapenda nyimbo yako. Yaani wewe sasa hivi demu wako akiwa anapenda nyimbo yangu, utasikiza nyimbo yangu kupitia yeye. Kwa hiyo tujaribu kuwateka wanawake kwa sababu wanawake ndio wana ushawishi mkubwa. Nyimbo yani ikishapendwa na wanawake unajua nyimbo imefika mjini. Yes. Kwa hiyo wakati natunga naangalia na mashairi gani ambayo mwanamke atakuwa anapenda, nafanyaje. This time unakuta mtu wanawake washachoka, wanaume wengi sasa hivi ni kamfumania, kamfanyaje, kafanyaje, yani kuna mwanaume wake kashamfanya visa vyote. Kwa hiyo nikatafuta point za mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Kwa hiyo natafuta maneno ambayo mtu akisikia na ile moment ambayo ipo sasa hivi anakuwa anaenda nayo. Kwa hiyo nimefanikiwa kwenye hilo. Yes.
Wewe uliniahidi kwamba kwenye video utafanya mwanzo mwisho mchakato mzima Bosi Moa kumtafuta Jumamosi au Jumapili. Imewezekana hilo?
Imeshindikana kwa sababu shuti Ijumaa. Kwa sababu itakiwa tushuti Jumamosi. Na Jumamosi ndio ilikuwa siku ambayo hata boss kidogo yuko amerelax. Kwa ningeweza kumpata. Lakini Musa amesema lazima tushuti, Travel amesema lazima tushuti Ijumaa. Kwa sababu Jumamosi mimi nina watu wa Kongo, mimi niende Nairobi, sio niende wapi. Kwa hiyo maybe basi tusubiri Jumamosi ijayo. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisubiri Jumamosi ijayo? Kwa sababu watu tayari kwa wana kiu ya video, na video imetoka, boss ame preview, ameona video kali, kesi ikawa nimemaliza.
Yeye alisemaje bwana boss, itabidi sisi tushoot bwana, haiwezi tukasubiri mpaka tena wiki ijayo wakati wewe uko busy mambo haya.
Mimi ndo nilikuwa nataka awepo, yani mimi ndo nilikuwa nataka awepo. Mimi. Sio umeelewa? Mimi. Kwa hiyo hata alivyo miss pia mimi ndo nimeumia, sio yeye.
La mwisho Tundaman anaaminika mmoja kati ya wasanii ambao wana pesa sana, anampenda sana mke wake. Last time alimnunulia Range. Kutokana na uwezo aliokuwa nao na dini inamruhusu, alishawahi kuwaza labda ongeza hata mke wa pili na watatu?
Mke wangu anambia hivi nikitaka kuoa yeye, yani nikitaka kuoa yeye anaenda Morogoro. Yaani nikiwa na wazo tu la kuoa mke wa pili, yeye anaenda Morogoro. Kwa akirudi ananiambia bwana vipi ile wazo bwana unalo una. Mara wakishaenda kashapiga dua.
Morogoro ndo nyumbani kwao?
Kwao Morogoro.
So, anaenda kufanya nini sasa Morogoro?
Kupiga dua. Jokes anaongea yote ya, lakini yani sijafikiria hivyo kwa sababu hiyo ni sunna. Na kuna sunna nyingi unaweza kuzifanya kwa sio mpaka hiyo sunna kumuoa ya kuoa mke wa pili. Labda bado sijafika, lakini nikifika hatua ambayo nahitaji kuoa mke wa pili nitafanya hivyo. Mke wangu mtu wa dini atanielewa tu kwa style tofauti.
Ushaikuwazia hilo swala lakini?
Nafikiria, nawaza. Sisi wanaume tunawaza.